Ni shangwe la aina yake kwa wananchi wa Tanzania bara, Tanganyika ya miaka 60 iliyopita. Ilikuwa ni furaha isiyo na kifani kwa Watanganyika zaidi ya milioni 10 wakifurahia mwanzo mpya wa kujitawala wenyewe baada ya zaidi ya karne moja ya kutawaliwa na wageni. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka kuwa mwanaharakati mpigania uhuru na waziri mkuu wa serikali ya wakoloni wa Uingereza Tanganyika, sasa ndiye rais wa taifa huru Tanganyika. Katika miaka 10 ya mwanzo baada ya uhuru, tulishuhudia mambo kadhaa yaliyotoa taswira mpya kabisa katika mfumo wa utawala na kisiasa. Kwanza ni kuzaliwa kwa taifa jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya waasisi Julius Nyerere na Abedi Karume kufanikisha kuunganisha Tanganyika na Zanzibar Aprili 26 mwaka 1964.
Aliweza kuambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana, sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth.
Baada ya muungano, kiongozi wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akawa rais wa kwanza wa Tanzania na kiongozi wa mapinduzi ya Zanzibar Abeid Amani Karume akawa makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania. Baadaye mwaka 1967,
Na nia ya kumpiga tunayo.
Kubaliana na mabadiliko, lakini kwa sababu mabadiliko yanaletwa na watu, ni vizuri sasa akawa nje ya mfumo, aruhusu kiongozi mwingine aweze kuliongoza taifa sasa kutoka kwenye mfumo huu ambao aliutangaza mwanzo ni wa kijamaa kwenda sasa kwenye transition ya mifumo mingine ambayo ni pamoja na ubepari. Kwa hiyo Mwalimu hakuwa na namna isipokuwa kuachia sasa hatamu zile ili aruhusu kiongozi mwingine aendeleze taifa letu.
kutoka kwa Mwalimu mpaka rais wa pili Ali Hassan Mwinyi aliyetawala kwa muda wa miaka 10. Kabla ya hapo alishika hatamu ya kuwa rais wa tatu wa Zanzibar baada ya mtangulizi wake Aboud Jumbe Mwinyi kujiuzulu Januari 1984. Urais wa Zanzibar ulimfanya kuwa makamu wa rais wa Tanzania, hivyo aliteuliwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati Julius Nyerere alipong'atuka mwaka 1985. Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Tanzania na urais wa Zanzibar akamwachia Idris Abdul Wakil. Wakati wa urais wa Mwinyi, sera za ujamaa zilianza kugeuzwa.
Ya mambo kama ubinafsishaji, biashara huria, mambo ya trade liberalization sasa yakaanza kufunguliwa milango. Ina maana sasa tukaanza kubadilika, japo si moja kwa moja, lakini sasa walau unaona kama wananchi kuna bidhaa ambazo mwanzo walikuwa wazimiliki waliweza kuzimiliki, ubinafsishaji wa baadhi ya vitu, japo ilikuwa ni si kwa kiwango kikubwa sana, lakini walau ule mwanga sasa wa mabadiliko ukaanza kuonyeshwa kutoka kwenye mfumo wa ujamaa moja kwa moja sasa kuja kwenye mfumo wa pili ambao ni kwenda kwenye ubepari.
Jakaya Mrisho Kikwete akachaguliwa kuwa rais wa nne katika uchaguzi ambao ulishuhudia ongezeko kubwa la wabunge wa vyama vya upinzani bungeni. Mwaka 2008 aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya Rais Kikwete Edward Lowassa alitangaza kujiuzulu kufuatia kashfa ya ufisadi.
Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia Rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Mwaka 2010 Kikwete akachaguliwa tena kwa muhula wa pili kuongoza taifa la Tanzania, kipoteza rais ambaye alikuwa madarakani.
Leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa
Mahinya, Mlimani TV.